Serikali ilifanya maamuzi na maamuzi ya kumtafuta mwendeshaji atakayetusaidia kuendesha bandari ya Malindi, tofauti na inavyozungumzwa mwekezaji. Mkataba tuliofunga na Africa Global Logistics AGL na wakaunda kampuni Zanzibar Multipurpose Terminal ZMT ni mkataba wa usimamizi na uendeshaji wa bandari ya Malindi. Hatukusaini na mwekezaji. Mabishano yaliyokuwa yakitokea jana baina ya wadau bandari, lakini vile vile na watendaji wetu walioko bandarini, imetulazimu kama serikali kukutana na waandishi wa habari ili kutoa ufafanuzi wa kile kilichotokea jana. Na tumefanya hivi kwa sababu zile clips zinazorushwa zinapokelewa kwa hisia tofauti. Mtu anayeona clip akiwa Arusha, akiwa pahala pengine popote, ataona kwenye bandari ya Malindi hakwendeki, lakini hali haiko hivyo. Nafikiria kama nyinyi mmepitia huko maeneo ya bandari, mmeona kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hivyo clip zinapeleka message tofauti na uhalisia uliopo hapa. Kuna gari ambazo zilikuwa zije kuchukua mizigo zilizuiliwa kutoa mizigo bandarini, na bahati mbaya mizigo hiyo tayari ilikuwa imeshatoka kwenye container. Na nafikiri nilivyoziangalia zile clip ilikuwa ndio source kubwa sana ya malalamiko jana. Hasa utaratibu wa kibandari, huwezi kutoa mizigo kabla ya taratibu zile zingine zote hazijakamilika, na hasa ya ukaguzi. Ndugu waandishi wa habari, hii ni bandari. Ukisema kwamba uruhusu mizigo itoke bila ya kufanyiwa inspection, bila ya kufanyiwa ukaguzi, tunajua kitakachoingia nchini. Kwa hiyo lazima inspection ifanyike ili watu wenye shughuli zao wajiridhishe na hilo. Kwa bahati mbaya, katika hali hiyo inatokea kwa jana, na mvua ilikuwa inanyesha, kwa taarifa tulizozipata kwamba mizigo iliroa. Hii ni bahati mbaya, na kwa sababu bado hatujajenga shed, inspection shed ambayo iko katika hatua za kufanyiwa kazi. Sasa muda toka tumkabidhi ni mdogo, na katika kipindi cha mpito transition, ziko changamoto nyingi, na sisi kama serikali tunazijua, kama wizara inayosimamia masuala ya bandari tunazijua, shirika la bandari tunazijua, kwa sababu tunakaa na hawa wadau. Miongoni mwa changamoto kwa sasa zimekuja nyingi, nyingine tumeona hizi ni changamoto za kipindi cha mpito tu au watu kutokuelewa, lakini zipo changamoto ambazo tumesema hizi tuzi list down changamoto hizi na tuweze sasa kuzifanyia kazi kwa umoja wetu, kwa maana wadau wote. Kwa mfano, kuna changamoto ambayo imeelezwa na wenye vyombo wa ndani, wamiliki wa vyombo wa ndani, kwamba kuna tozo ambayo ni handling fee ya mizigo ambayo haiko ndani ya makontena, loose cargo. Hii moja imejitokeza, tumeiona, hoja tumezisikia, na tumesema tutakaa na ZMT pamoja na ZMA kuona tunaondokana na changamoto hii.
Kwa sababu ziko nyingine zina mashiko. Sasa zenye mashiko, na kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba prime katika swala lote hili ni kuongeza ufanisi wa bandari yetu. Wenzetu hawa wenye vyombo, wamiliki wa vyombo hivi wa ndani waliyaleta, lakini hayana tofauti kubwa na hata hawa wamiliki wa vyombo vya nje walikuwa wanalalamikia, kwa mfano fee ya kuchukua makontena yale matupu kuyapeleka kutoka hapa kwenda Maruhubi, kuna fee ambayo inabidi ilipwe. Kuyatoa Maruhubi wakati wanatakiwa kuyachukua kwenye meli zao, nayo kuna fee walilalamikia kwamba ni kubwa. Ni vitu ambavyo vinazungumzika. Sasa ili hili liweze kufanikiwa, tulikubaliana kamati hiyo tutakayoiunda na itakayoanza kazi tarehe 2, lazima tuweke, wenyewe wanaziita KPIs, Key Performance Indicators. Katika operation zetu zote, meli inakaa siku ngapi kwenye ukuta, tukubaliane. Makontena mangapi yanashushwa kwa saa, tukubaliane. Outflow ya makontena jinsi yanavyotoka nje, tukubaliane. Tukishakubaliana haya, sasa hata ukiongeza zile tarifu kutakuwa hakuna athari kubwa kwa uchumi wa ndani, lakini pia hakutokuwa na athari kubwa kwa wale wanaoleta mizigo hapa, kwa maana liners na hata hizi local vessels. Kwa bahati mbaya, maana wanaopiga hatua juu tu, mtu ana interest yake anapiga, lakini zinapeleka ujumbe ambao sio sahihi. Kwa tumesema tuitane ili tukupeni taarifa sahihi. Taarifa ndiyo hii. Haya yote ambayo tumeyaibua kutokana na mijadala, kutokana na mikutano tuliyokaa na wenzetu hawa, tumekubaliana kuifanyia kazi ndani ya kipindi kifupi ili changamoto hizi tuondokane nazo. Sisi hatujawa na mashaka makubwa ya kiasi hicho. Ni vitu ambavyo manageable, vitu ambavyo vinaweza kutekelezwa.